Jamani, nilikuwa nakuwaza sana. Oh. Namshukuru Mungu umekuja mbele ya macho yangu.
Wewe dada vipi, ni kichaa nini wewe?
Yes, mimi ni kichaa juu ya penzi lako.
Ala haula. Wewe nimesema niache. Na kuitia polisi sasa hivi.
Jamani, uniitia polisi wakati umekuja nyumbani kwangu? Eti baby. Mambo ya polisi ya nini tena?
Umesema hapa nyumbani kwako?
Ndio.
Mbona nimeelekezwa hapa nyumbani kwa Joka? Joka ni nani yako?
Ni mume wangu.
We, mume wako?
Ni mume wangu. Ila achana naye baby.
Au we.
Achana naye. Asikuumize kichwa. Tena ndani baby. Tena ndani.
Wewe.
Hamna mtu.
Mama mtu achana
Hamna hapo.
Haya mambo yakiisha, itabidi tufunge ndoa upya. By the way, kuna sehemu napaswa kwenda.
Wapi tena? Halo baba. Baba, kuna nini? Kuna msiba?
Nimemkumbuka sana mama yako, kwa maana nimejikuta tu nalia. Unajua huko kijijini kuna baridi kali sana, na mama yako bwana alikuwa kana katabia, akiamka tu asubuhi ananiandalia maji ya kuoga tena ya moto. Ona sasa naishiwa kukamatwa tu na ngiri.
Baba usijali, mama atarudi.
Sasa lini? Usiamini sana maneno ya watu kwamba atarudi. Maana hata Yesu mwenyewe alisemaka hivyo hivyo kwamba atarudi. Tangu nikiwa mdogo mpaka sasa hivi nazeeka, lakini bado hajarudi.
Basi usiwe hivyo babangu. Ukiwa hivyo unanitia huzuni binti yako.
Samahani sana kwa kukutia huzuni.
Usijali baba.
Baba anasema nini?
Amemkumbuka mkewe. Lakini mume wangu, kama mama yuko salama, kwa nini asiachiwe tu ili na wewe uwe huru?
Mke wangu, hatuwezi kumwachia mama bila kuweka mambo sawa, kwa sababu muhusika wa mambo yote haya ambaye ni Dizo ameuawa, na mbaya zaidi ameuawa kipindi ambacho ushahidi haujapatikana wala kuthibitika kwamba yeye ndo alihusika na haya mambo. Hivyo moja kwa moja hii kesi inabaki mikononi mwangu. So tukimwachia mama hivi hivi, hii kesi bado itakuwa shida kwa upande wangu. Acha mama aendelee kuwa mafichoni, waendelee kumtafuta na pia serikali iendelee kunitafuta, huku na mimi binafsi nikiendelea kujitafuta. Ila siku nikija kujipata, hii kesi haitakuwa tena mikononi mwangu.
Itakuwa mikononi kwa nani?
Kuna mipango naisuka. Hii kesi itahama kutoka kwangu na ataibeba Joka. Kikubwa niombeni sikamatwe na polisi kabla mipango yangu haijakamilika.
Nakuombea mume wangu.
Utanisamehe tu wewe mkaka. Yaani mwenzio najikuta tu nakupenda.
Hey, wewe, hem kuwa na adabu basi.
Mimi siwezi. Yaani sijui nimerogwa.
Wewe lakini si una mume wako wewe?
Ndiyo ninaye, lakini niko tayari hata tukimbie tukaanzishe maisha yetu peke yetu.
Au mganga kakosea dawa, badala ya mroge Zebuu kamroga huyu.
Baby, basi tutoroke.
Hey, wewe, wewe bibi wako.
Jamani, mbona kweli?
Wangu, kipindi wewe unapambana, wacha na mimi nipambane kivyangu. Bwana yake Nora ni mwanasheria mkubwa tu. Wacha nikazungumze na Nora aongee na bwana yake afu tuone atakusaidiaje.
Sio wazo baya. Kama atakuwa mwanasheria mzuri basi atatusaidia sana mbeleni.
Master, nimegundua mahali ambapo anapatikana yule mganga waliyeshirikiana na Dante kutaka kumloga mkeo.
Safi. Mshughulikieni huyo mganga, mkamuhifadhi, atakuja kutusaidia mbeleni.
Mganga?
Unajua mume wake tukuta hapa atakuwa mengine.
I don't care.
Yes, Dragon.
Nataka uniambie ni wapi naweza kumpata KP ama huyo mwanamke wake. Kitendo alichonifanyia ni cha dharau sana juu yangu.
Naelewa Dragon. Na mimi nipo katika mpango huo huo. Kuna kijana ambaye anafahamu ni wapi alipojificha Aquino. Kwa hiyo nimemuita ili aweze kunipa information. Atakaponipatia tu nitakujuza Dragon.
Sawa. Jitahidi iwe haraka sana, maana nina hasira nao mno.
Yasinta! Yasinta!
Baby, mimi sikuachi, labda uniue.
Aise, mke wangu simuoni. Vipi, amefika huko? Aise, naomba mtafutie mke wangu popote alipo. Na kama ametekwa niambie. Nitakuja kuua mtu. Sitaki mzaha kabisa unapofika swala la mke wangu.
Mtaalamu, utakuwa umechanganya madawa aise.
Kivipi tena?
Nimegandwa na mke wa mtu. Mimi nimekwambia tumloge Zebu, sio huyu mganga.
Hiyo inawezekana vipi? Mimi niliroga mchanga. Labda wewe ulichanganya ukachota nayo ya mtu mwingine.
Itakuwa hivyo aise. Sasa mganga utanisaidiaje? Mimi huyu mtu simtaki.
Okay. Hilo ni tatizo dogo tu. Kama ulichanganya mchanga, basi njoo hapa kilingeni kwangu ili utegue hilo tego.
Sawa, mimi nakuja sasa hivi. Tukilitatua hili, mimi nitashukuru sana.
Usijali, ni madogo sana kwangu mimi Babu Kino. Njoo. Ah, jani la mwembe ule dawa, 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 jani la mwembe ule dawa,
Jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe lile dawa, jani la mwembe ule dawa, jani la mwembe ule dawa, jani la mwembe.
Mimi kila nani?
Mimi hapa naitwa Skoba, mwenzangu pale anaitwa Mgana.
Mna shida gani?
Tuna shida na wewe mganga.
Okay, sawa. Mnaweza mkaelezea shida zenu.
Hatuwezi kukueleza shida yetu hapa. Labda twende tukakueleza shida yetu kule. Jani la mwembe lile dawa, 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 jani la mwembe lile dawa.
Je, wewe ni mpenzi wa kuingia mitandao ya kijamii kama Facebook, WhatsApp, Instagram na YouTube, lakini kila ukiperuzi bando linawahi kuisha? Sasa solution hili hapa.
Chris Bando, bei Kitonga. Ukiwa na laini ya Halotel basi usihangaike tena kuhusu bando. Mtafute Chris Bando kwa bei Kitonga, unapata majibii kibao.
Yes, ni kuanzia shilingi 11,000 na kuendelea, unapata GBs nyingi za kutosha.
Sasa cha kufanya, fanya hivi, mtafute katika namba hizi hapa zifuatazo.
Chris Bando ana namba 4, lakini mimi nitakutajia mbili tu, ni 0615 75 43 03 au 0785 73 63 61.
Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa kwa lipa namba, na unapomtumia pesa yako, chukua ule muamala wa pesa uliyotuma, tafuta namba moja katika namba 4 zilizoorodheshwa hapa chini, kisha mtumie muamala wa bando ulilolituma, atakuunga tu. Chris Bando ni mmoja, na unapomtumia pesa jina lije Christopher Luoga.
Sisi tunamwamini Chris Bando, wewe kwa nini usimwamini? Chris Bando, bei Kitonga.
Najua Mungu unaona maisha ninayoyaishi, tena ninaamini ipo siku nitapata amani. Nani atanipenda? Oh, na ubaya wote, na ubaya, nani atanijali? Tabia zangu mbaya, nani atanipenda? Na ubaya wote, na ubaya, nani atanijali? Tena nani atanipenda? Oh, na ubaya wote, nani atanijali?
Vipi shoga yangu, mbona unaonekana una uchovu? Shida ni nini Zebu wangu?
Maisha tu yananibana Nora, na kama unavyojua mume wangu anatafutwa kwa tuhuma nzito mno, na kila mtu amemgeuka, hakuna hata mtu ambaye anasikiliza upande wake.
Ni wewe Zebu leo hii unamtetea mumeo? Ni wewe Zebu ambaye ulikuwa unataka talaka?
Maisha yanabadilika Nora. Zebu unayemuona leo sio Zebu yule wa nyuma. Nimeitambua thamani ya mume Nora, na niko tayari kupambana naye, siko tayari kumwacha anguke peke yake.
Makubwa. Lakini kwa nini kipindi hiki? Kipindi ambacho yuko kwenye shutuma nzito.
Hiki ndo kipindi kizuri sasa Nora, kwa sababu watu wote tayari wameshamhukumu bila hata kumsikiliza. Ila mimi kuna kitu kabisa nakiona hakipo sawa.
Ehe, kwa unataka mimi nifanyaje?
Cha kufanya, naomba unisaidie kuzungumza na mpenzi wako. Najua ni mwanasheria mzuri tu, hivyo basi anaweza akatusaidia kusimamia kesi yake au akatusaidia kutuongoza na kutushauri tufanye nini kabla mambo hayajawa mazito zaidi.
Sidhani kama itawezekana, maana mpenzi wangu anachagua sana kesi za kusimamia, na hiyo kesi ya mumeo ishasambaa karibia kila kona, yaani anatafuta kurudi na uvumba. Sidhani kama atakubali, maana hii kesi inaweza kumweka kwenye presha kubwa sana.
Mganga, mtaalamu, mtaalamu, mtaalamu.
Na huo ndo mpango wangu mahususi kuhusiana na Joka.
Na vipi akiamua kukumaliza kabla hajamaliza misheni yako?
Hana uwezo huo. I am the master. Joka anacheza kwenye ngoma yangu, tena anacheza vile ambavyo mimi nataka yeye acheze. Kwa sasa namzubaisha kidogo, asahau kuhusu mimi, adili na mke wake, huku mimi nikiendelea kumchimbia shimo taratibu, mpaka akija kushtuka anakutana na shimo mbele yake, anazama.
Sawa. Jitahidi unapopanga kete zako usiache alama wala kelele.
Nakuelewa.
Ukishakamilisha huo mpango wako, tafuta akili mzuri, unaweza ukashinda.
Yes, ndo nipo kwenye huo mchakato pia.
Okay, nikutakie mchezo mwema. Ila kuwa makini usinogewe na huo mchezo, ukacheza ukapitiliza, mwisho wa siku ngoma ikakupasukia.
Usijali.
Okay.
Master, tayari umlozi kwa mikononi mwetu.
Safi sana, muhifadhini vizuri. Ni moja ya silaha yetu nyingine hiyo ambayo nitaitumia kuwachapa maadui.
Mambo gani haya? Mbona kila siku mambo yanakuwa mabaya kwa upande wangu? Ha! Ha!
Surprise!
Wewe umepajuaje nyumbani kwangu?
Hi? Jamani, kwani ni vibaya mtu kupajua nyumbani kwa mpenzi wake?
Unajua wewe, acha.
Acha kuongea sana, kwa sababu hakuna neno linaloweza kubadilisha upendo wangu kwako. Nakupenda mno. Usimwogope mume wangu, tuwe wapenzi hata kisirisiri.
Mume wako anapiga simu.
Achana naye, zima simu baby.
Msubiri. Halo?
Wewe vipi? Nilikwambia nikukute nyumbani. Mbona hujaja?
Samahani, nilifika hadi hapo, ila ghafla nimeshikwa na tumbo la kuhara, ikanipelekea nishindwe kubakia hapo.
Unaniletea masiara, sio? Unajua hili swala sio la masiara. Na sipendi masiara kwenye majambo yangu.
Najua mkuu, ila ni kweli nilifika mia hapo.
Okay, uko wapi?
Niko nyumbani kwangu, lakini mimi niweza nikaja tu hapo sasa hivi tukazungumza.
Usijali,
Eh? Nyumbani kwangu umepajuaje baba?
Huu sio muda wa maswali na majibu. Fungua mlango, niko hapa nje.
Nakumbuka siku ile tunapiga pingu za maisha, moyo ulikuwa mgumu kwako. Oh, nilikutazama kwa jicho la hofu na kero ndani yake, sikuona thamani yako. Nikasema kama mapenzi ni upofu, ni bora nisikuone. Kama mapenzi ni ujinga, ni bora nife. Nilijenga ukuta, nikaziba kila mwanya ya mahaba ndani yangu, ili usipate nafasi. Moyo wangu umekubali, tena umekubali kukupenda kwa moyo wote. Oh, sio yule mgeni niliyemchukia mwanzo. Wewe ni nyumba yangu, wewe ni furaha yangu. Nimekuzoea, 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 nimekuzoea,